Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali endapo kuna mgeni, piga subscription, sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi vingi ili ujumbe huu uweze kupokelewa na watu wengi. Saa chache baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu kuwaomba Watanzania kwamba wamsamee, alafu akawaambia ameweza kuunda jopo au kipenda kikosi, kamati ambayo itachunguza kilichosababisha Watanzania kuandamana. Kiongozi wa mawakili wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi ameweza kuonekana kuongoza maandamano ya kutaka Tanganyika iweze kujiondoa ndani ya serikali ya muungano wa Tanzania. Tanganyika iweze kutambuliwa kama taifa, iwe na rais wake, iwe na naibu wake, iwe na bunge lake. Amesema kwamba hii serikali ya muungano Tanganyika haifaidi chochote, bali Zanzibari ndiyo inafaidi. Taarifa hizi zake Boniface Mwabukusi zinakuja saa chache tu au siku moja baada ya kuweza kuitwa na kamanda wa polisi wa Dar es Salaam kwenye mahojiano kuhusu kwamba yeye ndiye anachochea vijana wa Tanzania kuandamana. Yeye ndiye anachochea vijana wa Tanzania kuandaa maandamano ya kukataa serikali ya Samia, maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Boniface Mwabukusi kwa maneno machache amezungumza kwa ukali kwamba anataka Tanganyika huru. Kama ni kumnyang'anya cheti cha uanasheria wamnyang'anye, lakini anataka Tanganyika ambayo iko huru.
Tanganyika yangu ni muhimu kuliko uwakili wangu. Kama mtu yeyote anafikiri uwakili wangu utatumika kama kufuli la kufunga mdomo wangu, achukue vyeti vyote, na nilisema wasichukue tu cha uwakili, hata cha digrii walinipa wao, cha form 6 walinipa wao, cha form 4 walinipa wao, cha darasa la 7 walinipa wao, wavichukue wakapambe sebuleni kwao.
Vile vile kupitia kwa mitandao yake ya kijamii, Bwana Boniface Mwabukusi mwanasheria ameonekana kukinzana au kupingana na hoja ambayo iliweza kutolewa na Samia Suluhu kwamba taifa la Tanzania likuje pamoja, waketi chini kwenye mazungumzo ya maridhiano kisha wasonge mbele kwa upamoja. Bwana Mwabukusi ameonekana na tofautiana na mazungumzo hayo ya maridhiano na kuweza kumpea Samia Suluhu vipengele ambavyo anapaswa kuvitekeleza kwanza, ndiposa ama avitekeleze kwanza kabla hajaweza kuitisha mazungumzo ya maridhiano. Kwenye mitandao yake ya kijamii akachapisha hivi: iwe kifungo au kifo. Akasema hivi, waone wamfunge, waone wamuue, lazima haya yatekelezwe. Tanganyika ijiondoe ndani ya muungano na mambo hayo yaweze kutekelezwa kabla ya mazungumzo ya maridhiano. Akaeleza kwamba namba 1, msimamo wangu kuhusu muungano uko bayana. Tuwe na serikali moja au la, tuwe na serikali tatu. Hatuwezi kuwa na muungano ambao taifa moja linabaki na mambo yake yote, alafu mambo yote ya taifa lingine yanageuzwa kuwa ndiyo mambo ya muungano. Kama hatuwezi kuwa na serikali moja kama ilivyo kusudio la awali la waasisi wa muungano, lazima tuwe na serikali tatu: Tanganyika, Zanzibari na muungano. Tuache hoja za propaganda kwenye mambo serious.
Ameweza kueleza Samia hivi, msimamo wake yeye kama wakili, yeye kama rais wa mawakili Tanzania, ni serikali moja iwe Tanzania, kumaanisha Zanzibari ivunjwe, imezwe na Tanzania, na Tanzania isiitwe serikali ya muungano wa Tanzania, bali iitwe Tanzania. Iwapo hawataweza kuvunja Zanzibari, basi pawe na mataifa matatu. Akasema kwamba Tanganyika iwe taifa iweze kujisimamia, Zanzibari liwe taifa jinsi ambavyo lilivyo, liwe na rais wao, alafu serikali ya tatu ni ya muungano. Kwa nini ameweza kupendekeza hivyo? Amesema kwamba Zanzibari imekuwa ikinufaika sana kutoka kwa muungano wa Tanzania. Anasema kwamba Watanganyika wao hawajapata maendeleo, bali maendeleo yao yanapelekwa Zanzibari. Hiyo ndio imeweza kusababisha yeye akasema kwamba hataki mambo ya muungano. Kama wanaona hawawezi wakavunja Zanzibari, ni heri serikali ziwe tatu, Tanganyika wawe na rais wao, Samia arudi upande wa Zanzibari ama awe rais wa muungano wa mataifa haya matatu. Sio mimi nimeandika hivyo, mpenzi mtazamaji. Amesema kwamba ni heri wamkamate, lakini hayo lazima yaweze kutekelezwa. Kwa hivyo huyu rais wa mawakili Tanzania yeye amesema, unajua aje, Zanzibari ivunjwe. Kwa nini? Maendeleo ya Tanganyika yanaenda Zanzibari badala ya Tanganyika nayo kuweza kufurahia maendeleo yao. Kwa hivyo ili Tanganyika iweze kujivunia maendeleo yao, lazima wajinasue kutoka kwa muungano wa serikali ya Tanzania, jinsi ambavyo ameweza kusema. Kwa hivyo haya ni mambo serious. Amesema serikali ya Tanzania, mkiona Zanzibar iweze kajinasua, haiwezi kavunja, pawe na serikali moja, Tanganyika iweze kujitambua kama taifa. Akaendelea mambo ya pili kwamba msimamo wangu kwamba kila raia ana haki ya kuwa na maoni huru na kuwa na mtazamo huru au kishawishi mtizamo wake ukubalike, na kwamba kufanya hivyo sio uhalifu wala uhaini. Kufanya maandamano, midahalo au maongezi kuhusu hali fulani ya kiutawala, demokrasia, sheria au uwajibikaji sio uhalifu, na watu wote wanaokamatwa na kushtakiwa kwa makosa makubwa wana haki ya kuwakilishwa na mawakili mwenye uzoefu, na wakili kuwawakilisha watu wa namna hii anakuwa hajafanya kosa lolote. Hapa anazungumzia baada ya maafisa wa polisi wa jeshi la Tanzania au jeshi la polisi Tanzania kuanza kuwasomea mawakili wa Tanzania eti mbona wanawatetea wananchi wa Tanzania ambao waliweza kukamatwa kipindi cha maandamano ambayo yaliweza kufanyika kati ya tarehe 29, 30 na 31 Tanzania. Kumbuka kwamba wale wote ambao waliweza kukamatwa kwenye maandamano Tanzania walifunguliwa mashtaka ya uhaini. Lakini kikosi cha mawakili Tanzania kimekuwa kikiwatetea kwamba mashtaka haya mnaekea vijana mashtaka kubwa eti kwamba mazao yake ni kunyongwa, hayapaswi. Uhaini hayapaswi kuwekwa kwa vijana ambao walikuwa wanaandamana. Na akaeleza kwamba kwenye katiba kuna maandamano. Haoni haja kipindi ambapo wananchi wanajaribu kupasha sauti kuelekea kwa serikali, wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka kubwa kubwa. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba lazima wananchi wa Tanzania wawe na haki ya kuzungumza. Hilo ni jambo la pili ambalo ameweza kumwambia Samia kwamba aweze kulitekeleza kabla ya mazungumzo ya maridhiano. Jambo la kwanza alimwambia Tanganyika iweze kuwa taifa, iweze kujisimamia, aunde Tanganyika ijisimamie. Ya pili amemwambia mambo ya raia wawe na haki na uhuru wa kuzungumza. Jambo la tatu amemwambia hivi, Amemwambia hivi: uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba hauna sifa ya kukua uchaguzi huru na wazi na haukukidhi vigezo vya kuitwa uchaguzi huru na haki. Rejea ripoti za wasimamizi wa uchaguzi wa SADC, African Union na wengine, ukitawaliwa na vificho, mauaji, kuwekwa kizuizini kwa chama kikuu cha upinzani na kuizuiwa kushiriki uchaguzi, uchaguzi kufanyika gizani na kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi. Kwa hivyo kitu ambacho Boniface Mwabukusi anazungumza cha tatu hapa, anamwambia kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa Oktoba hakuna uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania. Kwa hivyo kama unataka muweze kuzungumza mazungumzo ya maridhiano na wananchi, uchaguzi uweze kurudiwa, ule uchaguzi utupiliwe mbali. Hivyo ndivyo anarejelea, kwa sababu SADC, African Union wote waliweza kusema kwamba ule uchaguzi ulikumbwa na dosari, na yeye ameweza kusema kwamba ule uchaguzi ulikuwa na wizi. Kwa hivyo uchaguzi ule haukukuwa na tija ya kuweza kukubalika kwamba ulikuwa ni uchaguzi. Hapana, lazima uweze kurudiwa ndiposa mazungumzo yaweze kufanyika. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne akamweleza kwamba namna ya kutoka hapa tulipo ni kuhakikisha kusitishwa mara moja kwa ukamataji ovyo wa vijana na kuwabambikia kesi, kufutwa kwa kesi zote za uongo dhidi ya chama kikuu cha upinzani na uwepo wa tume huru ya kiuchunguzi ya kimataifa ambayo ichunguze mauaji na upotezwaji wa watu kuanzia kabla, wakati na baada ya uchaguzi, na iangazie uhalisia wa takwimu za uchaguzi na matokeo yake. Kwa hivyo jambo la nne ambalo ameweza kumwambia aweze kulitekeleza ni hivi vitisho vya ukamataji wa raia Tanzania visitishwe mara moja. Raia kukamatwa kamatwa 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 kila saa, waachwe huru, wasikamatwe, na vijana wasikamatwe kuwekewa kesi za kubambika. Mfano, kuna vijana ambao wamefunguliwa mashtaka ya uhaini, wale ambao waliweza kukamatwa wameweza kusema kwamba waachiliwe. Vile vile tume ya uchunguzi ya uhuru iweze kuundwa, iweze kuchunguza mauaji ambayo yalitendeka Tanzania, iweze kuhakiki yale matokeo ambayo yaliweza kutangazwa na Samia kwamba aliweza kushinda kwa milioni 31, waweza kuona je, yale matokeo yalikuwa ya ukweli. Kigezo namba 5, namba 5 ambacho ameweza kumwambia ni serikali itoke hadharani ikiri kwamba yenyewe ndiyo chanzo cha kusababisha vijana waandamane kwa ujeuri wa viongozi wake na kutopenda kusikiza ushauri, na kwamba vijana wake hawakuwa na njia nyingine ya kuelezea hisia zao isipokuwa hiyo, na kuwa kwa makusudi au uzembe iliruhusu vyombo vyake vya ulinzi kutumia silaha za moto na kuwaua wananchi hata wale ambao hawakuwepo kabisa katika maandamano. Kwa hivyo ameweza kuambia serikali, kigezo namba 5 ambacho mnapaswa kukifanyia kazi ni mkubali kwamba makosa yenu ndio yaliweza kusababisha vijana wa Tanzania wakaandamana. Namba 6 akamweleza hivi, wahanga wote wa familia zilizoathirika, serikali iwajibike kuonesha wapo wapi waliotekwa na waliopotezwa, na pia ionyeshe miili ya wale wote waliouawa katika sakata la Oktoba 29 na kuhakikisha kuwa wale waliohusika wote wanachukuliwa hatua za kisheria. Akamweleza kwamba familia zote ambazo ziliweza kuathirika kutoka na mauaji yaliyotendeka Tanzania, na wale wote ambao waliweza kuumizwa, na kuna wale ambao waliweza kuumizwa, kuna wale ambao miili yao iliweza kufichwa, serikali iweze kuitoa, na wale ambao waliweza kutekeleza hayo yote wachukuliwe hatua. Namba 7 akasema, msimamo wangu kuhusu sakata linalohusiana na uchaguzi ni ukweli, haki na uwajibikaji. Baada ya hapo ndipo tuone namna bora ya kuwa na uongozi unaowasilisha ridhaa ya wananchi hawa waliopo sasa, japo de jure ni viongozi de facto.
wanaokosa uhalali kupitia mazingira ya uchaguzi. Alafu namba 8 akamwambia kwamba maandamano ya Gen Z kupinga dhuluma za kidemokrasia sio uhalifu, bali ni matokeo ya ukaidi na kutopenda mashauriano kwa baadhi ya viongozi wakuu wa juu wa serikali, jambo linalopelekea vijana kukata tamaa na kukosa matumaini. Tusipojifunza kutatua mambo yetu kwa kuzungumza, asili itatufunza kuyatatua kwa kupigana. So akasema kwamba hayo ndio mambo manane ambayo Samia anapaswa kuweza kuyashughulikia kwanza, kwamba maandamano ya vijana yasichukuliwe kwamba wao ni wahalifu, bali ni njia ya kupitisha mawasiliano kuelekea kwa serikali. Jambo la muhimu hapo, umeweza kusikia akisema kwamba anataka Tanzania iweze kujigawa, Tanganyika iitwe taifa lake, alafu Zanzibari ikuwe taifa lake, alafu pawe na serikali ya muungano. Mpenzi mtazamaji, je, wewe unaunga mkono haya mambo ambayo Boniface Mwabukusi ameweza kusema kwamba pawe na serikali ya Tanganyika, Tanganyika iweze kujisimamia, Zanzibar iweze kujisimamia na vile vile pawe na serikali ya muungano? Yeye ameeleza kwamba iwapo Zanzibari haitavunja serikali yake na iingie ndani ya muungano wa Tanzania, basi Tanganyika lazima iweze kujisimamia. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?